Ladies, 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 fear married men's. Men's. Stop funding girls for the fees. Ogopa those wasichana wenye wako kwa choirs and the men wenye wako kwa choirs.
Ogopa sana hawa wasichana wanaimba kwa choirs. Ogopa sana hawa wasichana wanaimba kwa choirs. Ninajua mnasema sasa tumeanza judgment. Wewe fanya, fikiria kile unafikiria. Mimi nasaidia watu ambao wana akili. Good thing, kitu tu inanifurahisha ni kwamba both the jamaa and this lady wote walikuwa choir members in different choirs. Sawa, sawa. Kwa hivyo hatuwezi sema ni mtu wa nje ameingilia. Ingekuwa mtu wa nje tungesema. So it was an inside business. Another thing, the choirs where they sing, si mnazijua? Nobody seems to have any problem. The leaders of these choirs, they didn't see any problem with married men with the choir members wakiendelea. They didn't have any problem. Actually, they never, there is no record of any time maybe they questioned their behavior. So it's okay. They knew this is a single lady, a university student with a married man, and they were okay with it. In fact, even the parents of the girl, hey, I hear they were, nasikia baba ni pastor. Hata baba hakuwa na shughuli, alikuwa sawa sana kwamba msichana wake ako na mwanaume wa mtu na yeye anamsupport through university, and they were okay and they are singing in choirs. By the way, nataka niwaambie hivi, achana hii ujinga ya kufikiria kwamba juu mtu anaenda kanisa amebeba Bible anaimba, huyu ni Mkristo. Hiyo tulitoka hapo kitambo. Hiyo tulitoka kitambo. Siku hizi majambazi wako kanisani, wezi wako kanisani, mikora iko kanisani. Kwa hivyo you must have a serious, you must have a discerning eye, a discerning spirit for you to know. Now, nilisema ogopa wasichana wanaoimba kwa kwaya. Mimi nimekuwa kwa kwaya. Mimi nimeimbisha kwaya. Nimeimba kwa kwaya. Mimi ni mtu wa kanisa Seventh Day Adventist Church for almost 30 years. In fact, it's now 30 years. So I'm not speaking out of ignorance. I know. Wasichana hawa wanaimba kwa kwaya. Most of them wanajikalisha hapa town. Some of them ni masingle mothers. Wengine ni single girls wa colleges and universities. Men listening to me, kama uko na akili timamu, afadhali enda nje utafute msichana. Kama unaona unataka msichana, enda tafuta msichana wa huko nje ambaye si wa kanisa, mkora, hata huko mlevi wa huko nje. I'm telling you, if you must have a girl, you must have a mpango. I don't know, I don't care. Ogopa wasichana wa kanisa. Wameangusha mapasta, wameangusha elders, wameangusha wanaume wa watu kwenye makwaya, na tumenyamazia tu kwa sababu haituhusu. Tukisema mnasema we are judging. Bado mtayaona mengi, I'm telling you. Mtayaona mengi. We have seen it all. Ni vile hazifiki kwa mitandao kama hii. Mtayaona. Mtayaona.
Subscribe, like, comment na share. Vipi ambavyo wale wanawake wameoleka kwa ndoa ambao wanaume zao wanatembea nje ya ndoa, mnajisikianga aje? Mnajisikianga aje? Tubaki kwa story ya Mary Claire na Elvis. Elvis ni mwanaume ambaye ameoa, ako na bibi. Yeah, ameteseka kwa ndoa.
Na naweza sema kwamba bibi ya Elvis bado Mungu anaendelea kumpigania. Kwenye hii dunia, ulimwengu wa dunia tunaoishi, usiwahi fanyia mtu vibaya ukijua kwamba hakuna siku huo ubaya utakurudia. Malipo ni hapa hapa duniani. Nimeona watu wengi wanafanyia wanaume zao vibaya, boyfriend zao vibaya, girlfriend zao vibaya, wanawake zao vibaya. At the end, hao watu wanamalizianga vibaya sana. Yeah, wanamalizianga vibaya sana. You will prosper. Yeah. Utaisonga mbali. Lakini ukianza kusema wewe kazi ni umalaya, kazi ni kudanga, huna la kufanya, umeacha bibi yako huko, umeacha bwana yako huko, kazi ni kutembea nje ya ndoa. Married men, respect bana yourself. Yeah, respect yourself. Na ladies, acha niwaambie ukweli. Wanatembea nje ya ndoa. Niulize why. Turudi back kwa story nimesema kidogo hapo nyuma kwamba like kuna different ya men's wana cheat na different ya ladies wana cheat. You know, men's cheat because of peer pressures. Hakuna mwanamke anadinywa na mtu apendi. Nisikize hiyo vizuri. Hakuna. Achana nao wanafanya kwa bar, wanajiuza. No. Let's talk those people who are in relationships zenye ziko strong. You know, nowadays relationships zimekaa ni funding after funding. Relationships zimekaa ni funding after funding. Kama unapata mwanamke anategemea mwanaume in everything. Anategemea mwanaume. Anategemea mwanaume in everything. Ladies, fanya kazi bana, jitegemee. Zoea kujitegemea. Acha kusema oh, nakaa na wanaume almost 5. Kwa hao hao wanaume 5, kuna mmoja wa nywele, kuna mmoja wa length, kuna mmoja wa manguo, kuna mmoja sijui wa nini, kuna mmoja sijui wa nini. Jua kwamba like the day, The day au wanaume watu watai.
Hakuna. Angalia hapo nje. That's the reality. Elvis makosa yake ni hii. Uko na mwanamke na bado una cheat. Cheating sometimes I can say si mbaya, but ni mbaya kwa married men. Why cheat kama hujaoa? And sometimes it's very very bad to share your partner. Yeah, it's very bad. Some of us can be testimonies, but we can't explain. But ladies, Ladies, as so long as umekutana na mwanaume ameoa, quit that relationship. Quit. Mapema ni best. Na ladies, ukijua kwamba upendi huyo mtu, unataka kaa daraja yako, kula kidogo uende. Just kula kidogo uende. Even tafuta makosa muachane. Yeah. Muachane na yeye before aspend kwako. You can't tell me that somebody amespend kwako for the whole university semesters. Amekulipia everything. Anakulipia rent, everything. Akijua kwamba utakaa mwanamke wake wa pili, alafu mdisappoint. My sisters, ladies, hamtamalizia vizuri. Some of those men, they are very hungry. Nakuta mtu ako na hasira imepanda kutoka hapa hadi sijui ni Sudan. Anakaa chini anafikiria. Jua huyo mwanamke anateseka. Jua huyo mwanamke anateseka. So ladies, be good bana. Jitegemee. Work smart. Achieve your goals. Kuna hii tabia panda kwa bed. Sweating on another man's bed because of money, because of something, cannot, haiwezi kusaidia. Another thing, cheating is a wastage of time. Hiyo time unatumia kwenda kupanda kwa bed za wanaume wengine kwingine haiwezi kusaidia. Na unajua vizuri huyo mwanaume ako na mwanamke mwingine. Inauma sana. Saa hizi sijaona mwanamke wa Elvis akiongea mahali. Sijaona. Sijaona akiongea mahali. Another thing, ogopa wanawake wanaoimba choirs. Those wasichana wenye wanaimba choirs and those men, fear them. Kwa choir si wote ni malaya, but namba nyingi walibia choir jina. Kama saa hii Claire ameharibia Redemption Kenya Ministers Choir, ameiharibia jina. Haya, Elvis naye pia ni mwana kwaya, ameharibia kwaya jina. Kwamba kwaya fulani ni usherati. Usherati haiwezi kutake anywhere. Let me tell you, haiwezi kutake anywhere. Kama wewe ni cheater, be a perfect prayer. But jua hivi, hata that perfect prayer kuna siku anakanga chini. Ukipanda ngazi, stairs, lazima utashuka tena one by one, utashuka. So, ladies, work hard, stop sweating on another man's bed because of money, because of something, because of surprises. Work hard, achieve your surprises. Yeah. Work hard. Na kuna mtu kwamba anasema kwamba nimeongea vibaya. Kwako inaweza kaa nimeongea vibaya, but kuna mtu nasaidia hapa nje. Yeah. Kuna mtu nasaidia hapa nje. Na ukiona kwamba huwezi ni support, Huwezi subscribe, wewe scroll tu uende. Lakini kiukweli umalaya ni kitu mbaya. Wanawake, ladies, I'm talking to you ladies. Ogopa wanaume ambao wameoa. Ogopa wanaume ambao wameoa. Acha nikwambie that for free. Ogopa. Na kama unajua mwanaume uko naye ameoa na mnaelewana vizuri, hakuna shida, fanya venye anakuambia. Sasa Elvis kuna familia, wewe umeharibiwa sura una na mens, hakuna mtu anatakanga mtu ana sura. Huo ndio ukweli. Sometimes kuna hii myth nasemanga kwamba ukiwa mwanamke ana sura pia atakuzalia watoto hawana sura. So ladies, listen to me clearly. Kama unajua kuna mtu ambaye hupendi, unamtumia kama daraja yako, go and quit. Hii Kenya kutetea wanawake ni ngumu. Yeah, kutetea wanawake ni ngumu. Tumekaa tukiona ma stories mingi mingi zikisambaa mitandaoni. Bana, wanaume wa saa hii si Mwamburi ambaye aliuza gari yake, akauza mashamba, akalipia Stella. Wa saa hii si Mwamburi bwana. Wa saa hii ni one touch. Na hii generation inakuja kutoka huku chini. Ya mbaya sana. Saa hii penye dunia inaelekea ni kubaya. Do goods. You just do goods and move on with your life. Na kama mtu amekutendea vibaya, Acha nirudi kwa Elvis sasa. Acha nirudi kwa Elvis. Kama mtu amekutendea vibaya, umespend kwake, kama ni mwanamume, kama ni mwanamke, Hakuna siku ndoa yake itadumu, ndoa yake itakaa hivi. That's the reality. Either you like it or not. Hakuna mwanamke amefanyia mwanaume vibaya akamalizia vizuri. Hakuna mwanaume ashaifanyia wanawake vibaya akamalizia vizuri. Yeah. You have seen those things zenye tunaongea. Juanga VKB Classic Stories haezi kuja kuambia story ya uongo. It's a true reality story. Yeah. Sometimes take your time. Angalianga kwa ground. Kitu ni yeye. It's very bad. It's very bad. Guys, subscribe hapo, like, comment na share.
Yeah.